Diwani wa kata ya Mkambarani halmashauri ya wilaya ya Morogoro, Mheshimiwa Charles Mboma amelazimika kujiudhuru nafasi hiyo ya udiwani ili kuishinikiza serikali kutatua changamoto zinazowakabili wananchi zikiwemo za migogoro ya ardhi ya muda mrefu bila kupatiwa ufumbuzi na kusababisha wananchi kushindwa kufanya shughuli za maendeleo. Akizungumza kwenye mkutano mkuu wa kijiji cha Pangawe, diwani wa kata hiyo amesema kuwa haoni sababu ya yeye kuendelea kuwa diwani wakati serikali haitoi ushirikiano dhidi ya wananchi hao, ikiwemo ya kutatua migogoro ambayo inasababisha uvunjifu wa amani.
Haiwezekani mimi natembelea Benzi alafu ninyi mnataka kuunguzwa tu kama nani. Mnanielewa? Mimi ni mkandarasi, sina njaa ya kwenda kumpigia mtu magoti kwa sababu eti mimi kuna watu wenye njaa ya kutaka udiwani, mnaanza mkawapatia, lakini niliomba udiwani ili niwahudumie. Nimekasirika sana haya mambo yanavyokwenda Ng'ong'oro, yanavyokwenda Pangawe, ya mambo ya ardhi, lakini mwisho wa siku nitakuja kwa mlango mwingine kuwahudumia. Tunaelewana? Kwa sababu kuna wajanja watataka hiyo ndo nafasi, watashangilia wengi tu, lakini siwafichi. Ndani ya muda huu niliosema, kama hiyo huduma haitatoka, sitaki kusikia mimi naitwa mheshimiwa.
Awali diwani huyo alitoa siku 14 kwa wafugaji ndani ya kijiji hicho kuhama kutokana na kulisha mifugo yao ndani ya mashamba ya wakulima.
Hii imezidi na tunapokea malalamiko kila siku. Juzi tumepokea kijana ameshakatwa kiganja na wafugaji. Naomba tuwaite wafugaji, tusiwaite Wamasai, kwa sababu kuna makabila mengine yako huko huko. Tuwaite wa nini? Wafugaji wenye mifugo. Ukishasema Masai, kuna Masai wengine hata kuku hawana. Kwa hiyo hiyo kero imezidi. Naomba kwa niaba ya viongozi wangu wa kata, tunatoa siku 14 tu. Tunaelewana? Wananchi wengine wanasema siku 2, wengine wanasema siku 7, wengine wakasema siku 20. Kwa taratibu za kiserikali tunawapa siku 14, na hizo ndani ya siku 14 wasilishie, wasitengeneze kesi ya kulishia mazao ya mtu.
Wakitoa kero zao mbele ya viongozi wa ardhi na vijiji, wananchi wa vijiji vya Pangawe wamelalamikia wafugaji kwa kitendo cha kulisha mifugo kwenye mashamba yao na kuomba wafugaji hao kuondolewa kijijini hapo mara moja.
Masai anapokukuta shambani, unapomwambia bwana, kwa nini umeingiza mifugo ndani ya shamba langu? Anakwambia la kwanza anakutukana langoni mwako, la pili anakutukania mama yako, anakwambia mimi ng'ombe yangu iende ikale wapi? Iache ile. Kwa kweli wamenilia mbazi zangu, niliwaacha mwaka jana, lakini mwaka huu wamerudi tena, wanakula mbazi, wengine walipanda mahindi ya mwisho yote wanakula, lakini Wamasai wakorofi. Mimi nilipendekeza kutokana wao binadamu kama sisi, wapeni angalau wiki tu, lakini waondoke, hatuwataki hapa Pangawe.
Mwenyewe umethibitisha zoezi lina miaka mingi sasa hivi. Sasa na upimaji hawa maafisa ardhi hawa sasa hivi hao mimi nikasema namba ya 3. Sasa hivi mwananchi wa Ng'ong'oro toka miaka 30 yote hiyo hapandi hata mti wa kudumu mpaka watoto wanaozaliwa. Je, hatimaye nini? Sasa naomba hapo mheshimiwa, kama uwezekano wa mwananchi wa Ng'ong'oro wa Muhamo upo, huyu hajakataa bado, apewe stahiki yake upesi ili akatafute maendeleo ya maisha ya wajukuu zake.
Kwa ajili ya njaa kali. Kwa sisi kwa tunaomba tu kwamba kidogo ng'ombe wetu tuwastiri kidogo mpaka mvua inyeshe.
Ashura Kazinja, Moka Media.